Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu. Nafikiri mnaniona vyema, ninaonekana. Ukiwa unaniona niandikie hi. Ingia hapo kwa comment, comment tu andike hi na nitashukuru Mungu sana, na Mungu awabariki, Mungu na watendee kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu. Karibu sana katika prayer. Karibu sana katika maombi. Channel yangu inaitwa Eunice Mutheu Prayer TV na ninajua Mungu atatenda. Sijakuwa pamoja nanyi kwa muda, lakini nimekuwa busy, nimekuwa busy vile vile, lakini ninamshukuru Bwana nimerejea. Kwa sasa tutazidi kuwa pamoja na Mungu awabariki, Mungu awatendee sana kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mama, nimeolewa, niko na mume mmoja na watoto wanne. Mtoto wa kwanza ako 13 years, mtoto wa pili ako 10 years, wa tatu ako 6 years na wa nne ako miaka 2 na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. By the way, wacha niwaambie hapo nimefika, ninasema ni kwa nguvu zenu, na hapo nimefika ninasema ni kwa uwezo wenu. Mungu awabariki sana. Kwa wale ambaye walioingia wakasubscribe my channel, Mungu awabariki na maisha yao. Bwana awatumie malaika watembee naye. Mungu afanikishe njia zenu, wale watu ambaye wamesimama na kunishika mkono, Mungu awabariki sana. Haleluya. Ninashukuru sana kwa wema wake na ninasema ni asante kwa hapo ambapo tumefika, kwa sababu kama si yeye hatungeiona siku hii ya leo. Kuna watu ambaye wameamuka wakaona siku hii, lakini hivi tunaongea hawapo. Bwana Yesu asifiwe. We umeamka uko salama, chukua nafasi umwambie Bwana ni asante. Haleluya. Chukua tu nafasi umwambie Bwana Yesu ni asante kwa wema na fadhili zake. Yeye ni muweza waweza yote, yeye hajawahi shindwa katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru nikisema yeye tu anastahili, hakuna kama yeye. Ninafurahia katika wokovu huu na ninafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Halo, ninafurahia kwa sababu Bwana amenipigania vita, amewaaibisha maadui zangu. Haleluya, amewaaibisha maadui zangu. Halo, kuna mambo ambaye wanadamu ambaya walionipangia, lakini walishindwa. Haleluya! Ninafurahia kwa sababu Mungu amenipa neema, ninaitwa mama. Haleluya! Ninafurahia kwa uwepo wake na nguvu zake. Ninafurahia maana yeye ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninataka tuweze kushukuru na ninajua Mungu hatatenda. Ukiwa wewe uko hapo na Mungu amekuamsha vizuri, ningetamani tu uchukue nafasi ya dakika 5 Ama dakika 10, upige magoti ama uinue mikono juu, umwambie Bwana anaweza. Haleluya! Umwambie Mungu anaweza. Haleluya! Umwambie Bwana ni asante, umenionyesha siku hii ya leo, umenifanya nikaiona jua. Mwambie Mungu asante jamani. Bwana amekupatia kupumua, Bwana amekupatia kuishi, Bwana amekupatia chakula, umepea watoto wako breakfast. Haleluya! Umepea watoto wako lunch, umelipia watoto wako school fees. Hata kama hujalipa, Mungu anakupenda kwa sababu watoto wako wanasoma na wajafukuzwa. Haleluya! Siyo ni kibali, siyo ni jambo ambapo unaweza ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Haleluya! Bwana anasema tumshukuru kila wakati, tumwambie asante, tumwambie asante, tumwambie asante. Amekujalia. Haleluya! Amekupatia uhai, amekupatia uzima. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee zaidi. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, Mungu anawapenda. Mungu anawapenda sana. Mungu anawapenda. Usione ni kama mambo ambaye unapitia ni kama Mungu hakupendi. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Haleluya. Mungu ako pamoja na wewe. Haleluya. Mungu ako pamoja na wewe. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Haleluya. Ninawapenda sana na ninafurahia katika uwepo huu. Haleluya. Maana ni Mungu amenipa nguvu hizi, maana ni Mungu amenipa neema hii. Mungu awabariki sana. Mungu na watendee kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuweze kushukuru ili niweze kusoma kitabu moja tu, mstari moja tu, na ninajua Mungu atakubariki hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Nasema ni asante Mungu wa mbinguni kwa wema wako na fadhili zako. Asante Bwana, umelala nasi, umetujalia katika usingizi mkubwa, Baba wa mbinguni, katika usingizi unaokaa kama wa kifo, lakini inapoenda kupambasuka ukaturejeshea kujifahamu. Baba, tunakushukuru pamoja na mtazamaji huyu. Baba wa mbinguni, naomba Mungu ukamubariki, naomba Mungu ukamutendee kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akakubariki sana na Mungu akakutendee ukiwa kwenye shughuli zako tu, ukiwa pale kwa kazi, ukiwa pale kwa duka yako, ukiwa pale stendi, ukiwa njiani, ukiwa mahali popote, Bwana Yesu anakupenda, Bwana Yesu anakujali, Bwana Yesu anakupenda, Bwana Yesu anakujali kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuende tukasome katika kitabu ya Saburi, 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 Saburi. Haleluya. Nataka tuende tukasome katika kitabu ya Saburi 45 mstari wa 7. Haleluya. Nataka tuende tukaisome katika kitabu ya Zaburi 45 mstari wa 7. Haleluya. Na nitaanza kusoma. Chukua Bible yako. Chukua Bible yako. Angalia pia na siku hizi ninaona tumewekewa Bible hata kwa simu. Haleluya. Naomba tusome katika kitabu ya Zaburi 45 mstari wa 7, na ninajua Mungu atatubariki sisi wote. Mimi nataka uende ujiombee kwa jina lako. Haleluya. Nataka uende ujiombee kwa hilo jina lako. Haleluya. Nataka Mungu akutendee. Haleluya. Mungu akufanyie jambo. Haleluya. Maana ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kufika mahalini hapa, sio kawaida. Haleluya. Sio kawaida kabisa. Najua ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maana Mungu tunaomba baba, tunaomba. Salimia watu, waambie hai. Waambie hai. Umeona? Aya. Aha, nitaanza kusoma. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Nitarudia tena. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Haleluya. Nimekuja kukuambia mtu wa Mungu, nimekuja kukuambia Mungu Baba anakupenda. Mungu Baba anakujali. Haleluya. Kwa sababu nimekuja kukuambia wacha kujiona hivyo ambapo unavyojiona. Wacha kuona wewe si mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana. Haleluya. Kwa sababu Mungu anazungumza na wewe. Mungu anakuambia, mwanangu, wacha kujiona hivyo. Mwanangu, wacha kujidharau. Haleluya. Kwa sababu jua nimekupaka mafuta. Mafuta anaongezea hapo na kusema mafuta ya furaha. Wewe wacha kuhuzunika, wacha kulia, kwa sababu Mungu ana mpango mwema na wewe. Mungu anakujali. Haleluya. Machozi yako utalia mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Utajiuliza maswali, maswali ambao haina mwisho. Haleluya. Au utajiuliza maswali, maswali ambao haina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Utaongea peke yako mpaka lini? Utaongea peke yako, utajilalamikia mpaka lini? Mimi nimekuja kukuambia Baba anakupenda, Baba amekupaka mafuta. Haleluya! Na Mungu anakuambia Wanjiku, nimekupaka mafuta. Mwende, nimekupaka mafuta. Haleluya!
Jiite kwa majina yako, Margaret Grace. Mungu anasema amewapaka mafuta. Wacheni kulia, wacheni kujiuliza, wacha kutetanisha. Haleluya! Uko hapo kwa nyumba na mume wako, mutangomana mpaka lini? Mungu anasema amekupaka mafuta. Haleluya! Mungu anasema amekupaka mafuta. Wacha kuteta sana kwa sababu ya mumeo, wacha kulalamika sana. Mungu anakuambia amekupaka mafuta. Kwanza amekupaka mafuta kuliko mambo hayo unayoyapitia, au kuliko hizo vita unazoziona. Haleluya! Neno hili linakusungumusia na linakuhimiza kana kwamba neema ya Bwana unayo. Haleluya! Neema ya Bwana ni nyingi. Samahani watu wa Mungu, kaoma kananisumbua, ila tutaendelea. Vita ambazo unaopitia kwa nyumba yako, wacha nikuambie ni kidogo, maana yale mambo ambaye Mungu amekuandalia ni makubwa mno. Haleluya! Yale mambo ambaye Mungu amekuandalia ni makubwa mno. Haleluya! Hizo vita mama, naongea na wamama, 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 jamani, wamama, mko wapi? Unakuja unangonjeka presha, unangonjeka sukari kwa sababu ya kuwaza, kwa sababu ya familia, unakuja unapoteza fahamu. Haleluya! Unakuja unaparalyze saidi moja kwa sababu ya kufikiria sana. Unakuja unawasa sana, unakuta umewasa zaidi mpaka inafikia wakati unatembea kwa barabara ukiongea peke yako, lakini wewe haujui. Unasikia tu watu wakisema, kwa nini fulani anaongea peke yake? Wacha nikuambie, wacha kufikiria sana, maana hiyo mambo unayewaza, Baba ameleta mema kuliko mambo hayo unawaza. Haleluya! Kama uko hapo, niinulie mkono. Haleluya! Kama uko hapo, niinulie mkono wako, usiniambie bae, kwa sababu hakuna mahali naenda. Nimekuja kukuambia vita ambazo unapitia, mambo hayo unapitia hapo kwa boma yako, Mungu anakupenda. Haleluya! Baba anaenda kuleta neema kubwa, haleluya, kuliko vita ambazo unazopitia. Haleluya! Umewasa sana, mume wangu akaenda akaweka mke mwingine kule Githurai. Mume wangu akaenda akaweka mke mwingine upande wa kazi. Haleluya! Wacha kuwaza sana. Mimi nimekuja kukuambia Baba anakupenda, Baba ana wazo njema nawe, Baba anakujali. Mungu akubariki sana. Wamama, wamama, unakuta wamama, nalia kwa sababu ya wamama jamani, watu wa Mungu, watu wa Mungu, ili neno ni la kila mtu, lakini naimiza wamama. Umeachwa na mume wako hapo, ameenda amemweka mke mwingine na huko akufikirii wewe, hata akuweki kwa mawazo kabisa. Umeachanishwa na watoto hapo. Haleluya! Umeachanishwa na watoto, wajalipiwa shuleni, nyumba ndiyo hiyo. Mama, nimekuja kukuambia Usifike hatua uende ukajiuze. Haleluya! Ili watoto wapate riziki, ili watoto wapate kusoma, ili watoto wapate kukula. Mimi nimekuja kukuambia baba hana kupenda, baba hana kupenda huyu wa mama. Ha, wanawake tunapitia vita nyingi sana kwa sababu unakuja unaachiwa watoto hapo kwa nyumba, hauna chochote kile. Alo, unakuta mwingine anafurahia kule nje, lakini watoto wako wanateseka. Wacha nikuambie, wewe ulioachwa na mume wako akakuachia watoto, akaenda kwa rafiki yako, inauma sana, inauma sana, inauma sana. Mimi nimekuja kukuambia Mungu amekupaka mafuta, tena mafuta ya furaha. Wacha kuhuzunika, wacha kufikiria sana. Inafika mahali umeanza kuongea peke yako, presha ndio hiyo imepanda, magonjwa ya alsasi ndio hiyo, kwa sababu umeachiwa familia. Watu wa Mungu, hata mimi ni mama, ninajua mambo ninayoyaongea, ninajua mambo ninayoyaongea. Alo, umeachiwa watoto hapo, mume wako si ati hayuko kazi, ako kazi, lakini pesa anazozipata badala aangalie familia yake ameenda kuangalia familia ya wenyewe. Halo, wamama, watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, Mungu anawapenda na Mungu anawajali kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimekuja kukuambia neema ya Mungu ni kubwa kuliko hiyo yote unayoipitia. Uamini Mungu, shikamana pamoja na mimi tuombe, ungamanika pamoja na mimi tuombe. Oh, haleluya! Mungu anaweza akafungua njia, Mungu anaweza akafungua milango tena. Haleluya! Si ati sio mume wako, ni mume wako, lakini shetani akaingililia kati. Ila mimi nimekuja kukuambia wewe ni mtu mdogo sana. Usikufe kwa sababu ya mawazo, usikufe kwa sababu ya kufikiria. Usitembee kwa barabara ukiongea peke yako. Wacha nikuambie, kuja kwa Yesu, kuja katika maombi haya, kuja katika prayer channel, kuja katika prayer channel, na Mungu atawabariki katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia, usipomtumainia Mwenyezi Mungu, usipomwamini Mwenyezi Mungu utaaibika, lakini ukimwamini Mwenyezi Mungu hauwezi aibika. Mungu anakupenda na Mungu anakuweka katika njia zake. Haleluya. Nitalirudia tena, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, amerudia hapo chini, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Wakati ulipoichukia dhambi, wakati umeachwa kwa hiyo nyumba na mume wako, ukaona sio vizuri nimtafute mume mwingine, ukaona sio vizuri nitafute wanaume nijiuze, ukachukia jambo hilo na ukaamua kufanya kazi, ukaamua kutoa jasho yako ili Mungu hakusaidie. Mimi nimekuja kukwambia Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Haleluya. Katika mstari huyu hapa, mstari huu wa 7. Haleluya. Mungu awabariki sana. Maana wakati ulipochukia dhambi, ukaamua kukaa katika njia za kiumungu, ukaamua kukaa pasipo kulazimishwa na pasta wako, pasipo kulazimishwa mama, Mungu anakupenda na Mungu alifurahia na wewe wakati uliachwa na mume wako na hukuchukua hatua ya kwenda kutafuta wanaume ili uweze kujiuza. Mungu alifurahia sana na wewe wakati uliposikia watu wamekusengenya pale kwa plot. Haleluya. Ukasikia na ukavumilia ikakuma, lakini haukwenda kuuliza. Wakati ule wenzako waliokukosea, wenzako waliokufanyia dhuluma, watu waliokufanyia madharau, watu waliokuonea, watu waliokutesa. Haleluya. Haukuamua kulipisha kizazi. Mungu alifurahia na wewe. Wakati ule yule mwanamke aliona mume wako, wakati ulipiga simu, simu hiyo ikachukuliwa na mke mwingine, ukakasirika, ukanyamaza, au kurudisha na matusi, au kutusi yule mwanamke, ukanyamaza na ukasema, naomba Baba hanipiganie. Baba alifurahia na wewe. Haleluya. Bwana alifurahia na wewe, na ndiyo maana anasema nimekupaka mafuta. Tena nataka ujue wewe Mungu amekupaka mafuta. Mahali unaenda, unaposimama vizuri, Baba anakupeleka mbali. Haleluya. Baba anakupeleka mbali. Wakati tumeamua hatutalipisha kizazi, hatutaenda kujiulizia. Baba amefurahia nasi, Baba amefurahia nasi. Kumbe Mungu amefurahia nami. Haleluya. Wakati ulipopigwa na mumeo na ukurudisha mikono kumpiga, wakati alipokuongelesha kwa maneno makali nawe haukumrudishia, ulinyamaza. Baba alifurahia na wewe. Baba alifurahia na wewe. Pale kwa kanisa, wale watu ambaye mnaomtumikia Mungu pamoja. Haleluya. Wakati uliposikia wamekukalilia chini, haukwenda kuwauliza, lakini ulichukua hatua ukasema, nimewaachia Mwenyezi Mungu. Baba alifurahia na wewe. Baba alifurahia na wewe. Watoto ambao umeachwa na wao, ukaamua kulinda wale watoto, ukaamua kukaa na njia njema, ukaamua njia zako wacha ziwe takatifu. Baba alifurahia nawe. Baba alifurahishwa na wewe, na Baba akakuongezea nguvu, Baba akakupaka mafuta. Haleluya! Wakati ulipoangalia pale nyumbani, mamako amekudharau wewe kwa sababu hauna uwezo, kwa sababu haumpei pesa mingi, wengine wanampea pesa mingi, ukawa bado wewe hujajaliwa. Haleluya!
Baba alifurahia na wewe, Baba alifurahia na wewe. Mimi nimekuja kukwambia Baba amekupaka mafuta kupita wenzako. Baba akupake mafuta kupita watu ambaye unaoshinda na wao. Baba akupake mafuta asubuhi ya leo, nami nakutangazia Mungu akupake mafuta kupita watu ambaye wameinuka kinyume nawe. Haleluya. Baba akupake mafuta kupita huyo mke ambaye aliyomchukua mume wako. Haleluya. Baba hakupake mafuta. Baba hakupake mafuta. Haleluya. Baba hakupake mafuta kuliko hao wanawake ambaye walioenda wakalala na mumeo. Mungu akupake mafuta. Hao ambao walienda akakuacha hapo kwa nyumba, Mungu akupake mafuta. Mungu akupake mafuta. Uko nje ambapo alienda akaenda akaona wengine ni wazuri kukuliko wewe, akakuonyesha ya madharau. Mimi nimekuja kukwambia Mungu akupake mafuta. Haleluya. Mungu akupake mafuta. Mungu akupake mafuta kupita huyo mwanamke unaosema kila wakati, mume wangu alienda kwa fulani na ninajua alienda kwa fulani. Mimi nimekuja kukwambia Mungu akupake mafuta kupita huyo alioenda kwake, kwa jina la Yesu. Mungu akupake mafuta. Mungu akupake anointing. Mungu akupake anointing kwa jina la Yesu. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Kwa nini asikupake mafuta? Haleluya. Baba alete neema kubwa kwako kupita mambo ambaye umekuwa ukiyapitia. Haleluya. Mungu alete baraka kwako. Mungu alete uwezo mkubwa. Mungu akupake mafuta. Mungu akupake mafuta. Mungu akupake mafuta kwa jina la Yesu. Kuna watu ambaye unafanya kazi na wao, wewe wanakusingizia kwa boss. Haleluya. Ni wewe ninaongea na wewe, wewe ambaye umepigwa vita, wewe ambaye umeinukiwa. Nimekuja kukwambia Baba anakupenda. Baba hakupake mafuta. Baba hakupake mafuta kupita watu wao. Baba hakupee kibali. Baba hakupee kibali kupita watu wao katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna vile unasema mume wangu anipendi, mume wangu nionyesha madharau. Mimi nimekuja kukwambia Baba akupee kibali kikubwa. Baba akupake mafuta. Baba akupake mafuta. Baba akupake mafuta. Baba hakupake mafuta. Haleluya. Baba akupake mafuta. Mtu wa Mungu, nimekuja kukwambia Baba hakupake mafuta. Baba hakupake mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Baba hakupake mafuta. Mungu akufanye uitikilike wewe, maana wewe ulioachwa na mume wako hapo una kile kitu ambacho kinachompasa mwanamke awe nacho. Mimi nimekuja kukwambia Mungu akupake mafuta. Mungu akupake mafuta. Mungu akufanye uitikilike. Mungu akufanye ukumbalike. Mungu akufanye ukumbalike kwa jina la Yesu. Uitikilike, uitikilike mama, uitikilike mama, uitikilike mama kwa jina la Yesu. Uitikilike, uitikilike, ukumbalike, uitikilike, ukumbalike kwa jina la Yesu. Uitikilike, ukumbalike, uitikilike kwa jina la Yesu. Hivi unajua hata kupata neema mume wako akupende na akufanyie kile kitu ambacho unachotaka Unajua ni neema, unajua inatokana na Mungu. Haleluya! Mi nimekuja kukuambia Mungu akupe kibali, Mungu akupe uwezo, Mungu akupe neema, Mungu awe pamoja nawe, Mungu awe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Wewe uko hapo, neno la Bwana linasema wakati ulipoichukia dhuluma ukaipenda haki, naye Mungu wako alifurahia sana nawe. Uko hapo, ni wewe naongea na wewe. Unauliza utaacha dhuluma ni nini? Mambo mengi, angalia wakati watu ambaye wamekukosea, usipende sana kujibu kwa haraka, usipende kuongea kwa haraka pasipo kufikiria. Haleluya! Naomba Mungu akupee Roho Mtakatifu. Naomba Mungu akupee Roho Mtakatifu. Naomba Mungu akupee Roho Mtakatifu. Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Wacha Mungu aingie ndani yako ajitetee. Wacha Mungu aingie ndani yako ajitetee. Haleluya! Wacha Mungu aingie ndani yako. Wacha Mungu aingie ndani yako. Wacha Mungu afanye jambo. Wacha Mungu akufanyie jambo kwa jina la Yesu. Mimi nakuombea, shikamana pamoja nami katika maombi haya. Wacha matusi kwa mume wako, wacha kelele, wacha vita mama, wacha kuongeongea kwa watu, hawatakusaidia. Kimbia kwa Yesu, kuja katika maombi haya, kuja katika prayer channel, na ninajua Mungu hatatenda. Kuja katika Eunice Mutheu Prayer TV. Ninajua Mungu atakubariki, najua Mungu atatenda. Angalia nikuambie kitu, mahali alipoenda Bwana yote aliyatenda mema. Ninaposoma Bible sijamuona Mungu alipoenda alitenda maovu. Hapana, Mungu wa mahali alienda alitenda mema. Naomba Mungu aingie kwako. Naomba Mungu aingie kwako. Naomba Mungu aingie kwako. Naomba Mungu aingie kwako. Naomba Mungu aweke spiriti yake ndani yako, maana naye Mungu anasema wakati ulipoichukia dhuluma ukaipenda haki, Mungu wako alikupenda sana na akakupaka mafuta kupita hao maadui zako, akakupaka mafuta kupita huyo mtu aliyokuchukulia mume wako. Haleluya! Mungu alikupaka mafuta. Unaona hapo ambapo unafanyia biashara, Mungu amekupaka mafuta, mafuta inaopita wenzao. Haleluya! Unaona watu hao wanaokusengenya, unaona watu hao wanaokutazama na kukudharau. Kuna watu ambapo badala washughulike na kazi zao, wako tu kukimbizana na maisha yako. Mi nimekuja kukwambia, unapoichukia dhambi, unapoipenda haki, unapochukia mabaya, unapopenda kufanya mema, Baba atakubariki, Baba atakupaka mafuta. Mimi nakuombea Baba akupake mafuta, uitikilike kwa mume wako, uitikilike. Haleluya! Hata kwa mahitaji ambayo unahitaji na unahitaji mume wako akusaidie. Haleluya! Mimi nakuombea upate hiyo favor. Haleluya! Upate hicho kibali, upate malaika wa kibali na kutumia malaika wa kibali, na kutumia malaika wa kibali. Upendwe kwa hilo nyumba yako, upendwe na mume wako, upendwe na mume wako, mume wako aridhike nawe, mume wako aridhike nawe. Mungu akupake mafuta, Mungu akupake mafuta. Mume wako akikuja kwako aridhike.
Nawe naomba kwa jina la Yesu, Mungu akupake mafuta, Mungu akupake mafuta, uitikilike ukubalike, uitikilike ukubalike kwa jina la Yesu. Orababozarababozaya rikamalababozikataya mazaya rakamaboshaya ribashanterebozakataramabozika ribashanterebozaya ramamazikataya mazaya. Katika jina la Yesu, ukubalike wewe, uitikilike wewe, uitikilike. Biashara ambapo unafanya, iwe ni biashara ya kuuza kwa kibanda, iwe ni biashara gani, Mungu akupe kibali, uitikilike wewe. Maana anasema ulipoichukia dhambi ukapenda kutenda haki, ati Baba alifurahishwa nawe, akupake mafuta kwa watoto, akupake mafuta katika kaunti lako, ukubalike hiyo kijiji unakaa, ukubalike makao ya kwenu, ukubalike na baraka, ukubalike na pesa ya Nairobi, ukubalike, ukubalike, uitikilike, uitikilike, baraka zikutafute wewe, baraka zikutafute wewe, hautapambana, hautang'ang'ana, mbali itakuja kwako, maana Mungu amekuangizia. Kuna malaika amekubeba, malaika wa upendo, malaika wa mafuta. Haleluya, Mungu anakujali. Haleluya. Maandiko inasema Mungu wako, hebu rudia, Mungu wako alikupenda sana. Hebu sikia, Mungu wako alikupenda sana, akakupaka mafuta. Anasema tena alikupaka mafuta, akarudi akakuongezea mafuta ya furaha. Haleluya! Ulipakwa mafuta, ulipewa nyota, nyota ya furaha, ulipewa nyota ikaungamanishwa na furaha. Upewe furaha, enda upate furaha kwa mume wako, pata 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 furaha kwa mume wako. Natangaza tena, pata furaha kwa mume wako. Umelia ya kutosha. Maandiko inasema Mungu wako, wakati ulipoichukia dhuluma, Mungu wako alikupenda sana na akakupaka mafuta, tena mafuta ya furaha. Mungu akupe furaha kwa mume wako, Mungu akupe furaha, Mungu akupe furaha kwa kazi yako, Mungu akupe furaha kwa boma yako, Mungu akupe furaha. Natangaza tena, Mungu akupe furaha, Mungu akupe amani, Mungu akupe furaha katika jina la Yesu. Watu ambaye walioingililia ndani ya boma yako, mimi nimekuja kukuambia Mungu akupatie furaha, Mungu akupatie furaha, Mungu akupatie furaha katika jina la Yesu. Baba, mpake huyu mafuta, mpake huyu mtazamaji. Kuna mama huyu anaonitazama, kuna mzee huyu anaonitazama. Baba, mpake mafuta, muongezee mafuta ya pembe, muongezee mafuta ya furaha. Amelia ya kutosha, hana furaha pale kwa nyumba, kila wakati ni kilio, kila wakati ni kuchukiwa. Nami nimekuja kukuambia Baba akupake mafuta, Baba akupake mafuta. Wewe amini Mungu, wewe shikamana pamoja nami. Nimekuja kukuambia Baba akupake mafuta, hata kama ni kazi unafanya kwa serikali, Mungu akupake mafuta. Hata kama ni biashara, hata kama ni kuajiriwa, hata kama umejiajiri, Baba akupake mafuta, Baba akupake mafuta, Baba akupake mafuta, Baba akupake mafuta.
Baba akupake mafuta, ukubalike, uitikilike, ukubalike, uitikilike, ukubalike, uitikilike, ukubalike, uitikilike, ukubalike, uitikilike kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee. Mungu awe pamoja nawe ukiwa kwa biashara yako, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa hapo ulipo. Baba akubariki, Baba akutendee. Ninawapenda sana, ninawajali sana, na Baba ni mtakatifu, Baba ni mtakatifu, watakatifu ya watakatifu. Kwa jina la Yesu, Baba na akubariki, Baba na akutendee, Baba na awe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Asante, asante, asante. Mungu awabariki sana. Usubscribe, ulike na ushare. Share kwa marafiki wako, share kwa watu watano. Naomba share video hii kwa watu watano, na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapenda, ninawapenda, ninawapenda sana, ninawapenda sana, ninawapenda sana kwa jina la Yesu Kristo. Mwah. Mwah. Mungu awabariki sana.